Mtumwa ambaye hawezi kuchukua uasi wake hastahili kuhurumiwa, anasema Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Captain Ibrahim Traore, Captain aliye na uthubutu, aliyeushutumu ukoloni mamboleo wa Magharibi na kuahidi kukomesha umaskini na uhamiaji hatari wa watu wengi barani Afrika. Mwamba huyu wengi wanajiuliza ni nani? Mwamba huyu ni mwamba, ni mwamba, mwamba kweli kweli. Mwamba huyu ni Mwafrika asilia. Mwamba huyu anaitwa Ibrahim Traore. Alizaliwa mwaka 1988. Alikuwa afisa wa kijeshi wa Burkinabe ambaye amekuwa kiongozi wa muda wa Burkina Faso tangu mapinduzi ya Septemba 30, 2022 ambayo yalimuondoa madarakani rais wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba. Akiwa na umri wa miaka 34, Traore kwa sasa ndiye rais mwenye umri mdogo zaidi duniani anayehudumu. Ibrahimu Traore, licha ya hivi karibuni katika mkutano wa Urusi na Afrika kutoa hotuba yenye nguvu, hotuba yenye mashiko, hotuba ambayo ni kubwa kuliko umri wake, hotuba ambayo ilifanya vigogo kuketi chini na kusikiliza kwa umakini. Huyu alizaliwa huko Bondokuy, ilikuwa mwaka 1988. Baada ya kupata elimu yake ya msingi huko Bondokuy, alihudhuria shule ya pili huko Bobo Dioulasso, ambapo alijulikana kama mkimya na mwenye talanta sana. Kuanzia 2006 alisoma katika chuo kikuu cha Ouagadougou, ambapo alikuwa sehemu ya muungano wa wanafunzi wa Kiislamu. Alihitimu kutoka kwenye chuo kikuu kwa heshima, na Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso mwaka 2009 na haraka akaanza kupanda vyeo. Aliwahi kutumwa Morocco kwenda kupata mafunzo katika mafunzo ya anga kabla ya kuhamishwa hadi kitengo cha askari wa miguu, mji ulio kaskazini mwa Burkina Faso. Alipandishwa cheo na kuwa luteni mwaka 2014. Traore alijiunga na MINUSMA, kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa kilichohusika katika vita vya Mali. Mnamo 2018 alitajwa kuwa mmoja wa wanajeshi wa MINUSMA ambao walionyesha ujasiri wakati wa mashambulizi makubwa ya waasi katika mkoa wa Tombouctou. Baadaye alirejea Burkina Faso ambako alisaidia katika operesheni dhidi ya uasi unaozidi kuongezeka wa wanajihadi. Traore alipigana katika mashambulizi ya Otapuan ya 2019 na operesheni zingine kadhaa za kukabiliana na waasi kaskazini mwa nchi. Alipandishwa cheo na kuwa nahodha mwaka wa 2020. Je, ilikuwaje akainuka kwa nguvu? Nani wapo nyuma ya Ibrahim Traore? Traore alikuwa sehemu ya kundi la maafisa wa jeshi waliounga mkono mapinduzi ya Januari 2022 Burkina Faso na kuleta vuguvugu la Patriotic la kulinda na kurejesha mamlakani. Kuanzia Machi 2022 alihudumu kama mkuu wa kikosi cha silaha huko Kaya. Aliwahi kuhusishwa na kikosi maalum cha Cobra, kitengo cha kukabiliana na ugaidi kilichoanzishwa mwaka 2019 kulingana na vyanzo kadhaa kama vile kupitia vyombo vya kimagharibi BBC, Al Jazeera na Die Tageszeitung. Alikuwa sehemu ya kitengo wakati fulani. Hata hivyo, gazeti la habari la Jeune Afrique lilisema kwamba hakuwahi kuhusishwa na Cobras. Wafuasi wengi wa mapinduzi ya Januari hawakuridhishwa na utendakazi wa Paul Henri Sandaogo Damiba, kiongozi wa junta, kuhusiana na kutoweza kuzuia uasi wa wanajihadi. Traore baadaye alidai kwamba yeye na maafisa wengine walikuwa wamejaribu kumfanya Damiba kuzingatia upya uasi huo, lakini hatimaye wakachagua kumpindua, kwani nia yake ilikuwa ikigeukia mbali na kile walichokusudia kufanya. Kutoridhika kwa hali hiyo kulikuwa juhudi zaidi miongoni mwa maafisa wachanga ambao walipigana na waasi kwenye mstari wa mbele. Kwa kuongezea, kulikuwa na ucheleweshwaji wa malipo kwa askari wa Cobra wakati waliopanga njama walipoanzisha mapinduzi yao tarehe 30 Septemba. Traore bado alikuwa na cheo cha kapteni. Operesheni hiyo ilifanywa kwa usaidizi wa kitengo cha Cobra. Katika matokeo ya moja kwa moja mapinduzi, Traore alijitangaza kuwa mkuu mpya wa vuguvugu la Patriotic la kulinda na kurejesha. Tarehe 6 Oktoba pia alichukua nafasi ya rais wa muda, akawa mkuu wa nchi, mkuu wa majeshi, na akaahidi kufanya uchaguzi wa kidemokrasia mnamo Julai 2024. Kumbuka, mnamo Februari 2023 serikali ya Traore ilifukuza vikosi vya Ufaransa vilivyosaidia kupigana na waasi kutoka Burkina Faso. Baadaye ilitangaza kwamba kwa kweli wanataka kuangalia upeo mwingine kwa sababu wanataka ushirikiano wa kushinda na kushinda, akiunga mkono mseto wa ushirikiano wa kimataifa wa Burkina Faso.
Muda mfupi baadaye, serikali ya Traore ilionyesha kuunga mkono shirikisho na Mali na wote walialika Guinea. Nchi zote tatu ziko chini ya uongozi wa kijeshi na kama ingekuwa muungano itakuwa nchi kubwa zaidi inayotawaliwa na viongozi wa kijeshi. Sasa hivi imeongezeka na Niger. Mnamo Aprili alitangaza uhamasishaji wa jumla wa idadi ya watu kusaidia jeshi, huku vikosi vya waasi vikiendelea kuongeza kasi ya mashambulizi yao. Katika mwezi uliofuata, Traore alitilia shaka mpango wa kurejesha demokrasia kwa mwaka 2024, akisema kwamba uchaguzi haungeweza kufanywa isipokuwa waasi warudishwe nyuma na hali ya usalama kuboreshwa. Inadaiwa kuwa na uhusiano na Urusi kupitia Wagner Group. Je, ni kweli? Kulingana na Reuters na New York Times, Traore alishukiwa kuwa na uhusiano na shirika la Urusi la Wagner Group kutokana na kutoa maoni yanayopinga Ufaransa. Kumbuka huyu jamaa anapendwa sana na wananchi huko Ouagadougou, Burkina Faso. Wengi wanamfananisha na Thomas Isidore Sankara. Alipoingia mji wa Ouagadougou, mji mkuu wa taifa, wafuasi walishangilia, wengine wakipeperusha bendera ya Urusi. Serikali ya Ghana ilidai hadharani kwamba Traore alianza kushirikiana na kundi la Wagner kufuatia mapinduzi na kuwasajili mamluki dhidi ya waasi wa jihadi. Traore alikanusha hili akidai kwamba Wagner wetu ni VDP, akiwarejelea waliojitolea kwa ulinzi wa nchi. Mnamo tarehe 29 Julai 2023, kufuatia mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika, Traore alisema kwamba watu wa nchi yake wanaunga mkono Urusi na akajulisha kwamba uamuzi ulikuwa umefanywa wa kufungua tena ubalozi wa Urusi ambao ulifungwa mwaka 1992. Sasa tutizame kile ambacho alikizungumza mwamba Ibrahim Traore. Mkutano wa pili wa wakuu wa Urusi na Afrika uliofanyika mjini St Petersburg kuanzia Julai 27 hadi 28. Kumbuka ulihudhuriwa na wajumbe kutoka nchi 49 za Afrika wakiwemo wakuu 17 wa nchi. Mkutano huo uliwakilisha kigezo muhimu katika mchakato unaokuwa wa ugawanyaji wa pande nyingi, huku ulimwengu wa kusini ukiondoka kutoka kwa udhibiti wa hegemonic unaozingatia magharibi mwa Marekani. Sasa hapa na kusogezea moja ya hotuba iliyotolewa na Captain Ibrahim Traore, rais wa mpito wa Burkina Faso, kwenye mkutano huo. Traore alitangaza kwamba mtumwa ambaye hawezi kuchukua uasi wake mwenyewe hastahili kuhurumiwa. Hatujionei huruma, hatuombi mtu yeyote atuhurumie. Alitoa wito kwa Waafrika kuchukua hatua dhidi ya ubeberu na umaskini. Comrade Rais Vladimir Putin alianza kwa kusema, Comrade Rais Vladimir Putin, makomrade, maraisi, wakuu wa nchi za Afrika, wandugu, wakuu wa ujumbe, habari za asubuhi. Ni heshima kwangu asubuhi ya leo kuzungumza hapa na kuwapa salamu za kidugu za watu wa nchi yetu, watu wanyofu. Pia ndipo mahali pa kwangu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa asubuhi ya leo tukiwa na afya njema, kuzungumzia mustakabali na ustawi wa watu wetu. Ningependa kuomba radhi kwa mzee yeyote ambaye anaweza kukerwa na maoni yangu yajayo. Waafrika unalazimisha haki ya kuzaliwa, lazima niombe msamaha. Wandugu, nina maswali machache kutoka kwa kizazi changu, maswali 1000, lakini hatuna majibu. Na hutokea kwamba hapa tunaweza kupeperusha nguo zetu chafu kwa sababu tunajisikia kama familia. Tunajisikia kama familia kwa maana kwamba Urusi ni familia kwa Afrika pia. Sisi ni familia kwa sababu tuna historia sawa. Urusi ilijitolea sana kuukomboa ulimwengu kutoka kwa unazi wakati wa vita vya kidunia vya pili. Watu wa Kiafrika, baba zetu pia walifukuzwa kwa nguvu ili kusaidia Ulaya kuondokana na unazi. Tunashiriki kwa nguvu ili kusaidia Ulaya kuondokana na unazi. Tunashiriki historia sawa kwa maana kwamba sisi ni watu waliosahaulika ulimwengu, iwe katika vitabu vya historia, kumbukumbu au filamu. Tunaelekea kutupilia mbali jukumu muhimu lililotekelezwa na Urusi na Afrika katika vita dhidi ya unazi. Tuko hapa pamoja kwa sababu tuko hapa kuzungumza juu ya mustakabali wa watu wetu, juu ya kile kitakachotokea kesho, juu ya ulimwengu huu huru ambao tunautamani, ulimwengu huu bila kuingiliwa katika mambo yetu ya ndani. Tuna mitizamo sawa na ninatumai kuwa mkutano huu utakuwa fursa ya kuunda uhusiano mzuri sana kwa lengo la mustakabali mzuri wa watu wetu. Maswali ambayo kizazi changu kinauliza ni haya yafuatayo. Nikiweza kujumlisha ni kwamba hatuelewi jinsi Afrika yenye utajiri mwingi kwenye ardhi yake, yenye asili ya ukarimu, maji, mwanga wa jua kwa wingi, jinsi Afrika leo ni bara maskini zaidi. Afrika ni bara lenye njaa, na inakuwaje wakuu wa nchi duniani kote wanaombaomba? Haya ndiyo maswali tunayojiuliza na hatuna majibu hadi sasa.
Tunayo fursa ya kuunda uhusiano mpya na ninatumai kuwa uhusiano huu unaweza kuwa bora zaidi kuwapa watu wetu maisha bora ya baadaye. Kizazi changu pia kinaniuliza niseme kwamba kwa sababu ya umaskini huu wanalazimika kuvuka bahari kujaribu kufika Ulaya. Wanafia baharini, lakini hivi karibuni hawatalazimika kuvuka tena kwa sababu watakuja kwenye majumba yetu kutafuta mkate wao wa kila siku. Kuhusu kile kinachohusu Burkina Faso leo, kwa zaidi ya miaka 8 tumekuwa tukikabiliana na ukoloni mamboleo wa kibeberu wa kishenzi zaidi, ulio na jeuri zaidi. Utumwa unaendelea kujilazimisha. Watangulizi wetu walitufundisha jambo moja: mtumwa ambaye hawezi kuchukua uasi wake mwenyewe hastahili kuhurumiwa. Hatuombi mtu yeyote atuhurumie. Wananchi wa Burkina Faso wameamua kupigana, kupigana na ugaidi ili kuzindua upya maendeleo yao. Katika mapambano haya, watu mashujaa kutoka idadi ya watu 20 wameahidi kuchukua silaha katika kukabiliana na ugaidi. Hii kwa upendo tunaita VDP ya watu wa kujitolea. Tunashangaa kuona mabeberu wakiwaita hawa VDPS wanamgambo, wanamgambo na kila aina ya mambo. Inakatisha tamaa kwa sababu huko Ulaya watu wanapochukua silaha kutetea nchi yao wanaitwa wazalendo. Baba zetu walifukuzwa ili kuokoa Ulaya. Haikuwa kwa ridhaa yao, ilikuwa kinyume na matakwa yao. Naam, tunaporudi tunakumbuka vizuri kwamba huyo Thiaroye walipotaka kudai haki zao za msingi waliuawa. Basi haijalishi sisi wananchi tunapoamua kujitetea tunaitwa wanamgambo. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo ni nini wakuu wa nchi za Kiafrika ambao hawachangii chochote kwa watu hawa wanaopigana, lakini wanaoimba wimbo sawa na mabeberu, wakituita wanamgambo, wakituita wanaume tusioheshimu haki za binadamu. Je, tunazungumzia haki gani za kibinadamu? Tunachukizwa na hii, ni aibu. Sisi wakuu wa nchi za Kiafrika tuache tabia za vibaraka wanaocheza kila mara mabeberu wanapovuta kamba. Siku ya jana Rais Vladimir Putin alitangaza kuwa atapeleka nafaka barani Afrika. Tumefurahishwa sana, tunamshukuru kwa hilo, lakini pia ni ujumbe kwa wakuu wetu wa nchi za Kiafrika, kwa sababu katika kongamano lijalo hatuwezi kuja hapa bila kuhakikisha kwa wale ambao hawajui vita kwamba watu wetu wanajitosheleza kwa chakula. Tunahitaji kuchukua uzoefu wa wale ambao tayari wamefanikisha hili katika Afrika, kujenga mahusiano mazuri hapa na kujenga mahusiano bora na shirikisho la Urusi ili tuweze kukidhi mahitaji ya watu wetu. Sitakuwa mrefu, sina muda mrefu, sitakuwa na mengi ya kuzungumza, muda ni mfupi sana, tunapaswa kuacha katika hatua fulani, lakini ningependa kumalizia kwa kusema kwamba ni lazima tutoe heshima kwa watu wetu, watu wetu wanaopigana. Utukufu kwa watu wetu, hadhi kwa watu wetu, ushindi kwa watu wetu, nchi au kifo, tutashinda. Asante wandugu. Mwisho kunukuu. Hicho ndicho kile alichokizungumza mwamba wa Afrika Ibrahim Traore, kijana anayetoa mwangaza kwa vijana wengine Afrika kuamka kutetea mataifa yao, kusimama na mataifa yao bila kuweka ubeberu mbele, bila kuangamiza mataifa yao. Mwisho. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.